Isaya sura ya 8 mstari wa 19. Okay, nisomee. Yes.
Na wakati watakapokuambia,
Na wakati watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi
tafuta habari kwa watu wenye pepo na wachawi
waliao kama ndege na kunong'ona.
waliao kama ndege na kunong'ona,
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwamba wako watu wanatafuta habari kwa wachawi na watu wenye pepo, na Mungu anauliza, kwa nini hawa watu watafute habari kwa Mungu wao? Kwa nini kutafuta habari kwa wachawi na wapunga pepo? Na anasema watu hawa wanafanya uchawi kwa kunong'ona, wanatamka matamko, maanake wananuiza, si ndio? Wanasemezea, aishi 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 njiani, aferi aferi. Wanafanya uchawi kwa kusema. Na Mungu anasema, je, haikuwapasa watu hawa kutafuta habari kwa Nabii Mwamba? Mungu anatutaka tutafute habari, na sio habari, ni habari njema, ni habari za ufalme wa Mungu, habari za kifalme. Mungu anakataa uchawi. Mungu anakataa habari za uchawi. Mungu anakataa kuwasikiliza wachawi. Mungu anataka watu wakitutazama wewe na mimi waone habari njema, waone ushindi, waone kibali, waone ustawi, waone neema, waone nuru kwako, wasione giza. Giza, uchawi ni giza, hauonekani. Mungu anataka watu wakija kwako wapokee habari ya ufalme, habari njema, sio habari ya waganga. Mungu anataka watu wapate habari njema. Haleluya. Natangaza kwamba popote ulikotamkiwa kwa uchawi ukaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kwamba yeyote aliyekunenea maneno ya kichawi yakafutike kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kwamba yeyote aliyenong'ona kwa habari ya maisha yako kichawi anakuachia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Uchawi wowote uliofanyika sirini dhidi yako na kuachia kwa jina la Yesu Kristo. Walinong'ona, walikaa vikao dhidi yako, nafuta vikao vyao, manong'ono yao kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta majadiliano walioyafanya kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo naandika kwenye ulimwengu wa roho habari njema juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mafanikio juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Baraka juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Fanya